Uliza baada ya kusha kutoa kitabu changu cha kwanza, Ukweli ni Huu, wakasema kwamba mbona hatujaona kisa cha Abdallah Kassim Hanga, kwani ukiandika? Kwa hakika nilikuwa kilikuwepo moyoni mwangu niandike, lakini siwezi kujua vipi hata sikuiandika. Mwenyezi Mungu alijalia nikaghafilika na nikashughulika na mengine, nikawa sikukiandika. Lakini hapa katika kitabu changu cha pili nimeandika kadhia hiyo, na hapa nitakueleza kwa namna nilivyoipokea. Hanga kama mnavyojua alikuwa ni Mwafro-Shirazi safi, hana doa lolote, lakini Hanga ni mwananchi wa Unguja, na Hanga ni katika hawa wanaitwa wasomi ambao Karume si watu wanaopenda sana, ingawa Hanga kafanya kazi kubwa sana, kwa sababu Hanga alipokuwa anasomesha skuli, kishamaliza teacher training, yuko skuli, alijitolea kusomesha baadhi ya vijana wadogo waliokuwa wanaendelea na masomo yao skuli, na wale waliokuwa hakubahatika kutoa skuli katika club ya African Dancing Club Michenzani. Alikuwa kila siku anakuja kusomesha watoto wa wanawake, wanaume waliokuwa wamo katika skuli, akiwapa darsa zaidi, na wengine waliokuwa hawajapata bahati ya kuingia skuli akiwasomesha. Karume alikuwa kampenda sana, na kabla ya hapo alikuwa akifanya kazi nyingi zingine, hata ikawa Karume akawamshawishi Hanga awache kazi apate kuendelea na masomo. Ndipo Hanga akaraghibika, akawacha kusomesha. African Association wakati ule wakachanga mapesa mengi kumpeleka Hanga, na safari yake toka Michenzani katika African Dancing Club mpaka Gatini, yani Forodhani, maana aliondoka kwa meli SS Karanja, ndio aliondoka nayo kwenda Ulaya. Basi kulikuwa maandamano tangu hapo, wanamshindikiza na Karume mwenyewe yuko mbele na Hanga, wanawake na wanaume, shangwe kubwa, Mwafrika anakwenda kusoma, Mwafrika kama kitu kikubwa sana kilikuwa. Wakampeleka mpaka Gatini. Hanga akaenda zake Ulaya. Wakati huo ilikuwa katika 50s ilikuwa nafikiri ilikuwa kabla ya uchaguzi wa kwanza, nafikiri hivyo. Manake Hanga baada ya kumaliza skuli wakati ule kuwa Afro Shirazi haijaundwa, manake Afro Shirazi imeundwa 57 na Hanga kaondoka kabla ya kuundwa, amekwenda Ulaya. Ilikuwa karibu, lakini kabla ya kuundwa. Basi kasafirishwa kwa shangwe kubwa sana, na ikawa wao wamsomeshe Hanga, lakini kwa bahati mbaya ikawa hawakuweza kuwa na fedha za kutosha za kumsomesha. Ikaenda kenda kule Ulaya, tabu anapata, na yeye alikuwa mguu wake mmoja unamuuma mara huvimba, na kule nchi za baridi, ilipokuwa baridi iko nyingi, ikawa mguu unamtaabisha sana, unavimba vimba, hana maisha mazuri, jamaa hawamletei pesa. Ikawa anatafuta pahala pa kwenda kusoma. Basi nani waliomsaidia? Waliomsaidia katika mambo hayo ni hao maadui zake.
Maana yake mmoja katika hao ni Salim Said Rashid Mauli, comrade, baadaye akawa comrade mkubwa, lakini wakati huo ndo hakuna kitu comrade, lakini yeye ndo alimsaidia sana. Wakaenda mbio wakati huo tena mambo ya siasa yameshakuwa hapo katika nchi, akaenda mbio akampatia scholarship Urusi, akatoka akaenda Urusi akasoma kule. Mimi nakumbuka katika 1960 nimekwenda Urusi katika ulikuwepo mkutano Peaceful Coexistence, na mimi nimekwenda kwa niaba ya Hizbu, nimemkuta Twala Mkukuu yuko kule, nani Hanga Safullah Hanga Mkukuu yuko kule anasoma, na alipendeza sana kwa profesa hasa mmoja akiitwa nafikiri jina lake Putkin. Huyu alikuwa akipenda sana mambo ya Africa, African Affairs, alikuwa sana hodari wa mambo haya na akimpenda sana. Na Hanga kule akitangaza kwamba alikuwa na ndoto na ndoto yake imekuwa baadaye kwamba yeye ndio atakuwa the first African Prime Minister katika Zanzibar. Kwa hivyo alikuwa kule kama akionekana hivyo. Basi mimi nimkuta nilipokwenda kule, nimemkuta yuko kule na alihudhuria katika mkutano, aliwasaidia manake wajumbe ya Afro Shirazi. Alikuja Mohamed Mfaume, ambayo inachekesha, mnamleta mtu katika pahala kama pale panasemwa lugha Kiingereza, Kifaransa, Kirusi, hajui zote katika hizo tatu, hajui hata moja. Lugha yake Kiswahili haisemwi. Sasa ikawa Hanga ndio yeye mturjumani wa Mohamed Mfaume, ndio alikuwepo. Basi Hanga alipokuwa tena ndio amesharudi, akawa yeye Mwafro Shirazi mkubwa. Karume akafika hadi ya kwa yeye awe naibu katibu mkuu wa Afro Shirazi baada ya Thabit Kombo, yeye kampa hadhi hiyo kuwa naibu katibu mkuu. Akaendelea sana kwa uzuri katika chama, anafanya kazi nyingi katika chama, na Karume akisikizana naye uzuri mwanzo, lakini ndo kama ninavyosema mwanzo, ni msomi na wasomi hawapendezi kwa Karume. Sasa ilipofika mambo yakaja hayo nayoita mapinduzi, na Karume kupata nguvu za kutosha, anaweza kufanya kama analotaka. Hanga kwanza akaona Karume umma wa Afro Shirazi mwingi ulikuwa unampenda huyu Hanga kwa sababu ni mtu alikuwa wepesi kuingiliana na watu, akisema mabao yale miembeni wapi. Kwa hivyo watu wengi walikuwa Hanga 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 Hanga. Karume hakupenda jambo lile. Na tena halafu Karume yani Hanga alikuwa wenzake ndo kinao Sade Sadallah, kina Twala hawa kina, akaona hawa lazim si wazuri wote, watu wanajitia kusoma kusoma, hawa si wazuri. Karume alifika hadi ya kumwekea mapinduzi ameshakuwa wakati huo, na yeye yuko Unguja waziri Hanga akamwekea watu wa usalama kumpeleleza Hanga, nini anafanya, nini anazungumza, mipango gani ya chini kwa chini anaofanya. Lakini kwa ile kupendeza kwake Hanga, ikawa wale watu namwambia, bwana wewe tahadhari mzee, wanakutizama watu bwana, basi tahadhari usiwe. Lakini Hanga hakuwa na jambo lolote, alikuwa nazungumza na wenziwe kama desturi, hakuwa na jambo la kufikiri Karume. Lakini Karume hakuamini, akaona amuondoe Unguja. Ndio asili ya kumuondoa Unguja, ili awe mbali na yeye, awe mbali na umma wa Afro Shirazi. Akampeleka Dar es Salaam, akakaa Dar es Salaam anafanya kazi kama desturi.